Kwa sababu nao pia wanataka kuonyesha watu kwamba hawajafika pale kwa bahati hiyo raundi ya pili. Kwa hiyo mechi haitokuwa rahisi kwa upande wa Simba. Kwanza wameenda nchi ambayo hawajaizoea. Kila kocha ana mfumo wake, lakini na imani kwamba kocha atacheza kwa tahadhari, kwanza tusifungwe, alafu kitu siku za nyuma tumeona Simba wanapoteza sana chance, wanapata chance za hawazitumii.
Ndio,
Kwa hiyo na imani kwamba kocha aliliona hilo, labda amelifanyia kazi, wacheze kwa tahadhari kwanza, alafu chance yoyote zinazopatikana wajaribu kuzitumia. Hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kufanya tuweze kushinda, sababu ukisema ucheze open, mwenzako kupata goli kule, wewe ukafungwa ugenini, na kwa mechi inakuwa ngumu ya nyumbani.
ndio,
Kwa hiyo nafikiri sana kocha atajihadhari, acheze kwa tahadhari kwamba wale jamaa tusiwaruhusu wapate goli, na same times kwamba turudi defensive, lazima na sisi tuattack, lakini muhimu zaidi kwa mechi hiyo ya Simba, chance wanazozipata lazima. Nafikiri kocha atapata faida kubwa sana kwa kumtumia Matola kumpa history ya kila mchezaji, na pia kocha uzuri wake kama alivyosema kwamba kabla ya kucheza na mechi alizitizama video za mechi ya Simba kujua wachezaji wa Simba wanacheza vipi, weakness yao iko wapi na strongest point yao. Always unapocheza away mechi inakuwaga sio rahisi, na kingine ambacho kitakuwa sio rahisi kwa Simba ni timu ngeni kwao, kwa sababu hii timu hatujawahi kuisikia. Simba ukitizama miaka ya nyuma hapa karibuni, mechi nyingi wanakuwa wanacheza na timu za Botswana au Namibia, umeona eh?
ndio, ndio.
Lakini timu ya huku nafikiri muda mrefu sana timu za Tanzania hazijawahi kucheza huku.
Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, ni wakati mzuri sasa wa kupiga stori za kimichezo. Kama ambavyo nafahamu tuna mengi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na maswala mbalimbali ya kimichezo, na hapa kwenye laini nipo na kocha Talibu Hilali ili niweze kuzungumza naye kuhusiana na maswala mazima ya kimichezo. Kama ambavyo unafahamu, wekundu wa Msimbazi Simba wako kule Eswatini wakipambana kwa bana ya wakitarajia kupambana na Nsingizini FC kutoka huko Eswatini wanakifahamia kama Nsingizini Hotspurs. Na hapa niko na kocha kama mnavyomfahamu Talibu Hilali ni mmoja kati ya makocha ambao walishai kuihudumu Simba, ni shabiki wa Simba, anaipenda Simba, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamecheza timu ya taifa, Taifa Stars. Historia ndani ya Simba haiwezi kufutika, lakini pia nilimshuhudia wakati timu ya taifa ikiwa imesafiri, alikutana na baadhi ya viongozi makocha wa timu ya taifa, lakini pia alikutana na wachezaji wengine wa Simba. Najua pengine atatuambia hata yale ambao walipata kuyazungumza kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Sasa niko naye hapa kwenye line kuweza kuzungumza naye mengi ya kimichezo. Talibu Hilali, kocha, habari ya muda huu?
Haya, salama kabisa. Habari za huko? Salamu alaikum.
Alaikum salam, habari za Oman?
Haya, Omani hatujambo, kwema kabisa.
Mambo yanakwenda kabisa.
Alhamdulillah.
Nilishuhudia mara baada wakati timu ya taifa ilikuja kucheza hapo mchezo Oman, na baadaye mkaonana na baadhi ya wachezaji wa Taifa Stars na makocha wa Taifa Stars Morocco. Pengine unaweza ukatuambia mliozungumza kwa namna moja ama nyingine, tukifahamu ni mchezaji wa zamani pia wa Taifa Stars Simba. Ulisikiaje mara baada ya kuonana na Watanzania lakini timu ya taifa ya Tanzania?
Nilijisikia vizuri kwa sababu walicheza Dubai, kabidi niende kwa sababu sio mbali kutoka Omani.
Ndio,
Dubai ni kama masaa 3 4 kwa gari.
ndio,
Basi nikaona ni fursa nzuri kwenda kuonana nao kwa sababu ni muda mrefu sijawahi kupata nafasi ya kuishuhudia timu ya taifa. Always Simba ndio nilikuwa na mara nyingi nawashuhudia. Kwa hiyo nikasafiri kwenda Dubai. Nimefurahi sana kuonana na makocha pamoja na viongozi wanaoambatana na timu, na tulizungumza mengi kabla ya mechi na baada ya mechi, Tumepata kubadilishana mawazo kwa ajili ya kusaidiana kimawazo kujitayarisha kwa AFCON ya Morocco mwezi wa 12 nafikiri, na pia AFCON ambayo tutaifanya hapo nyumbani 2027.
ndio, Ndio. Naam.
Kwa ilikuwa safari yangu nzuri, nimefurahi. Kwanza kabisa nimekutana na makocha wenzangu Morocco, Juma Mgunda na Jamhuri, na pia viongozi walioambatana na timu. Tulikaa tukazungumza, hasa Dr. Dau. Nakumbuka tulikuwa naye mwaka 2003 wakati tunamtoa Zamalek, tulisafiri naye kwenda Cairo.
Ndio.
Kwa hiyo tulikumbushana mambo mengi ya mechi ya Zamalek, na yeye ni moja kati ya watu ambao wana umuhimu sana kwenye mpira wa Tanzania.
Naam.
Nafikiri yupo pia mjumbe katika zile kamati za AFCON 27. Kwa hiyo ilikuwa safari nzuri na mechi nimeiona, tukabadilishana mawazo, nikawapa advice zangu makocha.
Ndio.
Nafikiri zitawasaidia pia kwa siku zinazokuja. Najua mnapobadilishana mawazo watu pande zote mbili mnapata faida.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa safari ya mafanikio kwangu. Upande wangu nimepata kusikia makocha wanasema nini kuhusu timu yetu ya taifa, kwa sababu muda mrefu sijaishuhudia ikicheza, naona naishuhudia kwenye TV. Kwa hiyo safari hii nilikuwepo kiwanjani nikaishuhudia. Kwa hiyo hilo jambo zuri sana.
Yote katika yote, kwanza mimi nilijua kwamba makutano yenu yalikuwa Oman, kumbe ulisogea mpaka Dubai.
Dubai.
Ongera sana, ongera sana.
Asante.
Naam, na tutaka tuzungumze sasa, Simba wanaenda kutupa karata yao ya mashindano ya awali, michezo ya awali, lakini hii ikiwa ni raundi ya pili pale Nsingizini FC Hotspurs wanaotokea pale Eswatini ndio ambao wanaenda kuchuana na wekundu wa Msimbazi Simba. Simba walishia kupitia katika mazingira magumu miaka ya nyuma, walishia kukutana na UD Songo, wakakutana na timu nyingine Mbabane Swallows. Ilikuwa ni changamoto kidogo kwa upande wa Simba. Wanaenda kukutana na Nsingizini ambao haina historia kubwa sana katika masuala ya soka, lakini inaonekana ni timu ambayo ina malengo makubwa, na Simba wanaenda huko wakiwa tayari wameshabadilisha kocha na mazingira kama hayo. Hebu tuambie pengine mtazamo wako kuelekea katika mchezo huo wa Simba wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mtazamo wako Simba iko katika hali gani na wafanye kitu gani?
Unavyojua always unapocheza away mechi inakuwaga sio rahisi, na kingine ambacho kitakuwa sio rahisi kwa Simba ni timu ngeni kwao, kwa sababu hii timu hatujawahi kuisikia. Simba ukitizama miaka ya nyuma hapa karibuni, mechi nyingi wanakuwa wanacheza na timu za Botswana au Namibia, umeona?
Ndio, ndio,
Lakini timu ya huku nafikiri muda mrefu sana timu za Tanzania hazijawahi kucheza huko. Kwa hiyo mazingira ya kule yatakuwa mageni kwa Simba, na timu yenyewe ni ngeni kwenye mashindano kama haya, kwa sababu nao pia wanataka kuonyesha watu kwamba hawajafika pale kwa bahati hiyo raundi ya pili. Kwa hiyo mechi haitokuwa rahisi kwa upande wa Simba. Kwanza wameenda nchi ambayo hawajaizoea, na pili timu imepata kocha mpya, amekaa na timu sio muda mrefu sana, kwa sababu nusu baadhi ya wachezaji walikuwa kwenye timu ya taifa wakati anajiprepare kwa mechi hii. Kwa hiyo itakuwa kidogo sio kwamba haitokuwa na mafanikio, lakini hiyo mechi itakuwa ngumu kwa sababu ya vitu hivyo viwili, kwamba wameenda nchi ambayo hawajaizoea na timu ambayo haijulikani. Labda tu kocha atapata kutizama, kuianalyze hiyo mechi kupitia video za mechi walizocheza hiyo first round. Lakini yote na imani na Simba kwa sababu always tunafanya vizuri mechi za nje, mara chache chache ndo tunafungwa.
Kwa hiyo nategemea kwa spirit ya kocha mpya na wachezaji watataka kuonyesha kwamba Simba ni timu kubwa ilipofika. Watajitahidi kwa uwezo wao, na kocha labda kisha isoma hiyo timu kwa kupitia video labda. Kwa hiyo amejitayarisha inavyowezekana, na tuna hope kwamba uzoefu ndo utatusaidia katika mechi hiyo ya ugenini.
Na pengine kwa sababu tulimuona Suleiman Matola mara baada ya Fadlu Davids kuondoka, Suleiman Matola tulimuona akisimamia timu katika michezo ya ligi na timu ikawa na flow vizuri. Pengine kuna haja sasa ya kocha mwenyewe kuachana na kuona yeye anaweza akasimama moja kwa moja kila kitu, wakati Suleiman Matola anaweza akajua mwendelezo wa wachezaji kwa muda mrefu ambao wako kwenye timu na yeye akaanza kuingia kwenye timu taratibu. Pengine mchezo kwa hekima angemwachia Suleiman Matola angalau muongoze kwa baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kaanza na kuleta matokeo.
Kocha atamtegemea sana Matola kwa sababu ndo handwriting wake, unaona, mtu wa karibu ambaye atampa information nzuri za wachezaji kutokana na muda mrefu Matola kuwa na kwenye timu. Nafikiri kocha atapata faida kubwa sana kwa kumtumia Matola kumpa history ya kila mchezaji, na pia kocha uzuri wake kama alivyosema kwamba kabla ya kucheza na mechi alizitizama video za mechi ya Simba kujua wachezaji wa Simba wanacheza vipi, weakness yao iko wapi na strongest point yao iko wapi. Kwa hiyo hiyo pia imemsaidia kocha kuwajua wachezaji wa Simba baada ya kuianalyze video za Simba kabla hawajacheza nao alipokuwa ile timu yake ya Botswana nafikiri kama sikosei.
Ndio.
Kwa hiyo ile pia imemsaidia kocha kuijua Simba kwa sababu mechi mbili zile aliwasoma vizuri, kwa hiyo akaijua Simba iko vipi. Kwa hiyo hiyo unaweza kwa upande imemrahisishia kidogo kazi.
Lakini ndio. Kwa hiyo Matola atamrahisishia kazi kutokana na kuifahamu timu.
Kwa sababu ukija kocha mgeni ukiwa na assistant ambaye alikuwa kwenye timu unamtegemea zaidi hata information nyingi za wachezaji na timu kwa ujumla.
Lakini wameenda kule wamekutana na hali ya ubaridi na Dar es Salaam ni joto. Mabadiliko hayo ya hali ya hewa kwa utaalamu wako yanaweza kuathiri kikosi cha Simba na pengine hali ya ubaridi kule akajikuta mpaka wanapata joto tayari wamekuwa wameshafungwa goli moja au goli kadhaa ambazo zitaweza kuwagharimu.
Hiyo sidhani kama inaweza effect sana, kwa sababu kitu kinako effect zaidi katika mpira, experience yangu ni ikiwa different ya masaa baina ya nchi na nchi, ikiwa masaa mengi pale inakuwaga tabu, kwa sababu wachezaji mpaka kuadapt hasa kwenye kulala ndio inakuwaga tatizo. Lakini kwa suala la ubaridi, nafikiri fitness coach ataweka muda mwingi wa ku warm up, ku make sure kabla ya mechi kuanza wachezaji wanakuwa wamesha kuwa ready kwa kuanza mechi. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa na tatizo kubwa sana.
Kukosekana kwa golikipa namba 1 Pimpin Kamara na Yakubu Sulemani ndiye ambaye anaonekana ataenda kukaa kwenye milingoti mitatu. Kwa unafikiri itaenda kuathiri kwa kiasi gani kwa yule golikipa ambaye mara nyingi ndiye ambaye anakaa kwenye milingoti hiyo mitatu na katika mchezo huo hataonekana? Unafikiri pengine inaweza ikaingiza hofu kwa upande wa wachezaji wa Simba na kuto kujiamini katika eneo la ulinzi na wakajikuta wanafanya makosa mengi licha ya kwamba Yakubu Sulemani pia ni golikipa mzuri?
Sidhani, nafikiri wana confidence naye kwa sababu ndio namba moja kwenye timu yetu ya taifa sasa hivi, na juzi tu katoka kucheza mechi ya kimataifa. Kwa hiyo na imani kwamba backline yake wana confidence naye na wachezaji wa timu yote na makocha wote wana confidence naye kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa na uwezo wake watu wamemuona toka bado yupo JKT na alipocheza timu ya taifa kwenye mashindano yale ya wachezaji wa ndani ya CHAN, watu walimuona uwezo wake.
Ya Chani.
Kwa hiyo hakuna wasiwasi, sina wasiwasi naye kama italeta tatizo. Ukikumbuka mwaka jana au mwaka juzi Aliumia yule kipa Morocco, ikabidi Ali Salim acheze.
Ndio.
Nafikiri tucheza na timu ya Morocco au Egypt, na akacheza vizuri sana.
Ayubu Lakred. Ndio, dhidi ya Al Ahly.
Alipoumia Ali ilibidi alicheza vizuri sana, umeona.
Ndio.
Kwa upande wa magolikipa sina wasiwasi, wa Simba wana makipa wazuri. Huyo aliumia Kamara na huyu aliyopo sasa, sidhani kama kuna tofauti. Unajua, ukishakuwa golikipa namba moja kwenye timu ya taifa, ina maana watu wote wanakuamini, wanakuwa na confidence na wewe.
Ndio. Na vipi sasa, kwa sababu Simba wanaenda kucheza na timu ambayo haina jina, na mara nyingi timu za timu ndogo hizi wachezaji wanakuwa na wanajituma wakiwa na malengo makubwa nao kuchezea timu kubwa, pengine wakaonyesha uwezo wao na timu zingine zikawaone. Huenda wale wachezaji walioko ndani ya Nsingizini Hotspurs pengine wakajitoa zaidi kuliko Simba na waka surprise Simba kwa matokeo ambayo pengine zakatokea. Uogopi pengine kucheza na timu ya namna hiyo kwamba huenda Simba wakafanya makosa na wakaadhibiwa kutokana na tamaa ya timu yenyewe ni ndogo, lakini pia wachezaji wenyewe wanatamani kufika sehemu?
Kweli hiyo point uliosema, na hata mimi kwenye timu yangu huwa naogopa sana kucheza na hizi timu ambazo hazina majina, kwa sababu automatically wachezaji inayoingia tu akilini kwamba anacheza na timu labda iko chini ya kiwango chake, so same level na timu yetu. Unaona, hiyo pia huwa inaletaga problem na mechi always inakuwa ngumu, kwa sababu wale wanasema sisi tunataka kuwaonyesha hao jamaa kwamba sisi ni bora kama wao, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo wanajituma 100% na zaidi. Ndio maana mara nyingi mechi kama hizo zinakuwaga ngumu, na nategemea itakuwa kama unavyosema, wale jamaa watataka kuonyesha kwamba wao pia sio wadogo na hawajafika kwa bahati. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kwa sababu wanacheza nyumbani na wanataka kutumia advantage ya uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo watajituma kwa kila hali, kwa kila nguvu, ili kutaka at least kuonyesha kwamba wamepata pointi 3 nyumbani.
Vipi Simba wakicheza mchezo wa ugenini, ungetamani wafunguke sana, yani washambulie sana ili wafunge goli nyingi, wajihakikishie hata kurudi hapa nyumbani basi wamalize kila kitu, au wakacheze defensive game ili kulinda hadhi, lakini pia ili wasiruhusu kufungwa? Ungependa wafunguke kabisa au angalau wacheze kwa nidhamu?
Kila kocha ana mfumo wake, lakini na imani kwamba kocha atacheza kwa tahadhari, kwanza tusifungwe. Alafu kitu siku za nyuma tumeona Simba wanapoteza sana chance, wanapata chance hawazitumii.
Ndio.
Kwa hiyo na imani kwamba kocha aliliona hilo, labda amelifanyia kazi, wacheze kwa tahadhari kwanza, alafu chance yoyote zinazopatikana wajaribu kuzitumia. Hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kufanya tuweze kushinda, sababu ukisema ucheze open, mwenzako kupata goli kule, wewe ukafungwa ugenini, na kwa mechi inakuwa ngumu ya nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri sana kocha atajihadhari, acheze kwa tahadhari kwamba wale jamaa tusiwaruhusu wapate goli, na same times kwamba turudi defensive, lazima na sisi tu attack, lakini muhimu zaidi kwa mechi hiyo ya Simba, chance wanazozipata lazima wazitumie. Ukipata tatu at least mbili uzitumie.
Lakini kama utalinda sana na mwisho wa siku mkatoka sare kule ugenini na wale jamaa pengine wakaja huko wakapata goli, sitakuwa hatari zaidi? Si bora ujilipue tu.
Sijasema akicheza kwa tahadhari maanake acheze muda wote defense, no. Simba kama walivyocheza na hii mechi zilizopita ya ugenini waka
Na Gaborone. Ndio.
draw ile au ushindi, walipata ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo atacheza vile vile, atajihadhari asifungwe, lakini pia atajaribu kuwashambulia, kwa sababu advantage moja kwamba ukicheza ugenini yule mwenyeji naye hatocheza defensive, atataka kutumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo atacheza attacking, atafungua, unaona, atafunguka. Kwa hiyo na wewe ukiwa mjanja ukacheza counter attack au ukaanza na wewe pia kuwashambulia, Inakuwa pia na advantage kwamba unaweza kupata goli time yoyote.
Basi mwalimu, mimi ni kushukuru sana kwa kuungana nasi na pengine kama una chochote cha kumalizia.
Tunaomba kila la heri Simba wapate ushindi na timu zote tatu zilizobaki za Tanzania zipate ushindi, kwa sababu kadiri timu zinaposhinda hizi za Tanzania, sisi ndo sifa ya Tanzania inakuja juu na pointi zinaongezeka. Kwa hiyo tunazidi kuweka pointi nyingi na advantage ya kupata timu nyingi kwa mashindano ya miaka inayokuja. Kwa hiyo muhimu wa Tanzania wote tuziombee timu zetu nne kila la heri kwa mechi zinazokuja, especially Simba na Yanga wanacheza away nafikiri, alafu Azam Pani au Singida sidhani wanaanzia wapi, sikumbuki, lakini muhimu timu nne hizi tunaziombea kila la heri.
Amen. Ndio. Amen. Basi sawa, mimi ni kushukuru sana na tutaungana tena wakati mwingine tupate kusikia maoni yako na mtazamo wako kuelekea katika michezo hiyo ambayo mara nyingi inakuwa inaibuka, lakini pia tutakuwa nazungumza na pia na stori za kuhusiana na ligi ya Tanzania ili tupate pia maoni kutoka kwako.
Nashukuru sana, nashukuru sana, asante sana.
Asante sana, asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na kocha Talib Hilal ambaye ni moja kati ya makocha ambao wana historia kubwa sana katika kikosi cha Simba, lakini ligi ya Tanzania kwa ujumla, timu ya taifa pia ana historia kubwa sana. Kikubwa sana ni kusubscribe channel hii, kuwa miongoni mwa watu ambao tunakuwa ni familia ambayo tunakuwa napata taarifa na michapo mbalimbali ya kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel, mpaka wakati mwingine, chao.